Huyu ni mtani wetu, ni jirani yetu, ni kijana mwenzetu ambaye tumezaliwa naye miaka ya 30. Kwa hiyo hayupo kwenye neno Giants mwenzetu. Points bado 8, tunakiri ni points nyingi kwenye football, lakini nani anaongoza kwenye point 8? Unakumbuka ni Young Africa. Unacheka, unaendelea na maisha, hatuna mashaka. Zimesalia mechi 14 mbele ambazo tunaamini kabisa kwa ubora ambao tuko nao hivi sasa, kwa quality ya timu yetu ambayo imeshajengeka hivi sasa, katika hizo mechi 14 ambazo zimesalia tunakwenda kushinda mechi zote, na baada ya hapo mwishoni mwa mwezi wa 6 tutakaa hapa tuangalie nani amevuna alama nyingi na atakuwa bingwa msimu huu.
Mzunguko wa kwanza Yanga walijipa ubingwa, ukasema hakuna bingwa anayepewa kwa raundi ya kwanza wala kwa michezo kadhaa. Bingwa anahesabiwa kwa baada ya ligi kumalizika na tutaangalia difference zilivyo. Sasa hivi wamekubali, wamesema sasa tunaingia katika mzunguko mgumu, wameshasahau kwamba wao walikuwa ni mabingwa tayari wameshajipa.
Kwanza ni ushamba wa mtu kutokuwa bingwa muda mrefu, na ndio maana ikifika raundi ya kwanza huko kileleni unaanza kushangilia. Simba Sports Club tunafahamu ni namna gani ubingwa unapatikana, ni kwa namna gani bingwa anapatikana, niseme hivyo. Watu kwa kuwa hawajachukua ubingwa muda mrefu wanafikiri ubingwa ni kitu fulani rahisi hivi, wanafikiri kwa kufunga funga mechi za raundi ya kwanza wanaweza kuwa bingwa. Hakuna ligi ya hivyo ya bingwa wa raundi ya kwanza. Man City pamoja na ubora wao wote na kufunga kila timu England, lakini hawawezi na kuanza kusherehekea ubingwa katika raundi ya kwanza. Nikasema ni ushamba wa watu kutochukua ubingwa muda mrefu, ndio maana wanafikiri ubingwa ukikaa kileleni tayari umekuwa bingwa. Wameona, wameelewa. Bado tuna mechi 14 mbele, ni mechi nyingi kweli kweli, bado safari ni ndefu kweli kweli. Wakae watulie, waendelee kucheza, waendelee kupambana, safari bado ni ndefu. Tulipo hapa na tunakoenda ni sawa na tulipo na tulikotoka. Safari bado ni ndefu, tuendelee kupambana. Wasiwe na haraka ya kujitangazia ubingwa. Hakunaga ubingwa wa design hiyo. Watulie, watulie, wacheze boli. Ikifika mwezi wa 5 mwishoni, tutakaa tuangalie sasa nani anaongoza kwa alama ngapi na je mwingine hawezi kumfikia. Lakini kuna mechi 15, kuna mechi 14. Kaa kwa kutulia, ligi bado ndefu.
Mchezo unafuata dhidi ya Dodoma Jiji na RS Berkane. Ni michezo migumu, lakini tukitizama ni kama back to back. Kwa Simba haiumizi chochote.
Simba jukumu letu ni kucheza mpira, ni klabu ya mpira wa miguu, na maana ukitazama nembo yetu imeundwa na mnyama Simba pale ambaye ni mnyama mkali. Sisi hatuna mashaka. Of course ratiba imebana na ratiba huwa inabana hivi kila msimu, kwa sababu unaposhiriki michuano mingi kuliko timu nyingine yote katika nchi yako, maana ni kwamba una mechi za ziada kuliko watu wengine. Wakati wengine wanazurura domestic, wanazurura nyumbani nyumbani, wewe unapanda zako ndege, unafanya ma connection kwenda kucheza mechi nje mbali huko. Kwa hiyo ratiba hii haitusumbui. Wachezaji wetu uzuri wake ni kwamba wanafahamu kwamba wao ni wakubwa, wapo kwenye timu kubwa, wanacheza mechi kubwa, kwa lazima wajiandae. Sisi tumecheza na RS Berkane tarehe 8, tarehe ngapi ilikuwa? Tarehe 3. Juzi RS Berkane wamecheza mchezo wao wa ligi kuu ya Morocco, wamefungwa 2-2 exactly. Kwa hiyo muda lazima ubanane hasa wanaposhiriki michuano mikubwa. Kwa hiyo kwa Simba hatuna mashaka hata kidogo, ni hali ambayo tumezoea, tutaendelea kupambana. Wachezaji wetu wameajiriwa kwa ajili ya kucheza mpira, sisi tumeajiriwa kwa ajili ya kusimamia mpira. Kwa hiyo ratiba ya mpira yote tutaitumikia na kwa ubora wetu tutaondoka na alama tu.
Majirani zenu wamesema wako tayari kuwapokea RS Berkane na watawasapoti kwa dakika zote 90 mpaka watapoondoka katika nchi hii.
Hata wakitaka waende wakalale nao, hatuna mashaka hata kidogo, hatuna mashaka nao hata kidogo. Wameshawapokea wengi na wote waliowapokea tumewafunga. Kwa hiyo wenyewe wafanye chochote wanachoweza. We are Simba Sports Club, tutamfunga yoyote atakayekanyaga katika ardhi ya Tanzania, atakayepokelewa na yoyote, sisi tuko tayari kumfunga. Hata wakitaka waende wakawachukue huko kwa RS Berkane huko Morocco, waje nao hapa nyumbani wakalale nao, tutawafunga tu. Simba Sports Club tumeinvest kwenye uwanja, tumeinvest kwenye ubora wa wachezaji. Watazunguka nao, watafanya, watapiga video call, watafanyaje, lakini mwisho wa siku watakuja kwenye uwanja Benjamin Mkapa 11 11. Hapo ndiko ambapo tutaoneshana kazi.
Baada ya kuzuka taarifa kwamba klabu ya Yanga inadaiwa na Msheri, kwenye page yako ya Instagram ulisema uko tayari mchezo uiandalie mechi ya kirafiki, pesa zinazopatikana Waende wakalipe. Ilikuwa ina maana gani?
Hayo yameshapita. Sasa hizi kama Simba focus yetu ni mechi yetu inayofuata dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Hao wengine tuache waendelee kudhulumu. Sisi tumejikita kwenye kuandaa timu yetu hivi sasa kuelekea mechi dhidi ya Dodoma Jiji, tumfunge na yeye. Baada ya hapo tuanze sasa maandalizi ya kumfuata RS Berkane.
Neno moja kwa wana Simba na waamke na kitu gani siku ya kesho?
Oh, mashabiki wa Simba pasina shaka walimiss timu yao muda mrefu hawajaiona, takriban siku 10 tuko zetu nje ya nchi huko tunafanya masuala makubwa ya kitaifa. Tumerejea na wenyewe wameiona timu yao, walikuwa na hamu nayo, hii leo wameiona, wamefurahia mpira mkubwa tumecheza. Jukumu letu ni kuwafurahisha mashabiki wa Simba na wanafurahi. Tunawapa sababu ya kuipenda Simba, tunawapa sababu ya kuichagua Simba, tunawapa sababu ya kujitofautisha na vilabu vingine. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, hili limeisha, tuendelee kusherehekea. Jumatatu kama kawaida tunaamkia makazini, tunafanya kazi za watu. Jumatatu jioni tunakutana hapa kwa Benjamin Mkapa. Dodoma Jiji alitusumbua nyumbani kwao, ni lazima tuje tumsumbue nyumbani kwetu.
Sema asante.
Asante sana.